الحمد لله، الحمد لله الذي شرع لنا أحسن الشرائع وأكملها، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Ndugu zangu Waislamu, ahimidiwe Allah subhanahu wa ta'ala, sifa zote kamilifu na njema anastahiki Rabbul Izzati wal Jalal, yeye ambaye aliyetuwekea sheria iliyokuwa nzuri kuliko sheria zote, aliyetuwekea Rabbul Izzati wal Jalal sheria iliyokamilika kuliko sheria zote. Na pia nashahidilia ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na pia nashahidilia ya kwamba Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama ni mja wake na ni mtume wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu ni Waislamu, fa inna Allah ta'ala qad karrama bani adama bi anwa'in min at-takrim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amemkirimu mwanadamu, tayari ameshamkirimu mwanadamu takrima zilizokuwa nyingi, takrima za aina nyingi, tayari Allah amemkirimu mwanadamu. Wa min a'zamiha, na katika takrima zilizokuwa kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewakirimu wanadamu, ma shar'a lahum min al-aqaid wal ahkam allati biha salahu ahwalihim, ni vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala aliviweka katika sheria, aliviweka kama itikadi ambayo Muislamu anaposhakuwa nayo, na pia na katika ahkam, katika hukumu ambazo Muislamu unapaswa kuzitembelea katika maisha yako, ambazo itikadi hizo na hukumu hizo ndizo ambazo zinakuja kutengeneza hali za watu, ndizo zinakuja kutengeneza na kuweka sawa hali ya viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Falinahmad Allah ala ni'mati alislam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislam, tuweze kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya sisi kuwa Waislamu. Lazima tuishike neema hiyo kwa mikono miwili. Hakika hii ni neema iliyokuwa kubwa ambayo tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, mundhu an dhahara dinul islami, kuanzia huko pindi ambapo imedhihirika dini ya Uislamu, wa ahlul kitabi yakiduna lihadha ad-dini wa nabiyihi, hawa ahlul kitab katika Mayahudi na Manaswara wanaendelea kufanya vitimbi kwa hii dini, wanaendelea kufanya kila aina ya kero kwenye hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mtume wake Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Wayatarabbasuna bilmu'minina ad-dawair, na pia vile vile wanawatakia waaminifu waweze kupatwa na mabaya. Waqad akhbara Allah subhanahu wa ta'ala an adawatihim lilmuslimin, na Allah subhanahu wa ta'ala tayari ameshatupa habari, tayari Allah ameshazungumzia uadui wao kwa Waislamu. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, na bado wataendelea kukupigeni vita. Allah anatueleza kwamba wataendelea kukupigeni vita nyinyi Waislamu, wataendelea kukupigeni vita katika jamii ambayo mnayoishi ndani yake, mpaka pale ambapo watahakikisha wamekutoweni katika dini yenu ambayo mmepewa kama neema na Allah subhanahu wa ta'ala. In istata'u, ikiwa kwamba wataweza. Allah anasema ikiwa kwamba watafanyaje, wataweza kufanya hilo. Waqala subhanahu, na anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wadda kathirun min ahli alkitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, wanapendelea, wanataka wengi katika ahlul kitab alyahudu wan nasara, wanataka na wanapendelea nyinyi kuweza kurejea na kuiacha dini yenu, kuweza kuacha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwa nyinyi mmekuwa waaminifu Kurejea katika ukafiri. Wanalitaka hilo kutoka kwenu, wanataka mrejee huko. Kwa nini wanalitaka hilo jambo? Allah anaendelea akisema hasadan min indi anfusihim, ikiwa kwamba ni husda, hasad kutoka kwenye nafsi zao, husda, chuki, husda kwa Waislamu, kwa wale ambao ni waaminifu wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hakika Ibilisi laanatullahi alayhi ana watu wake ambao anawatumia katika kuleta ufisadi katika ulimwengu. Ibilisi laanatullahi alayhi ana kundi lake ambalo analitumia katika kuwaharibu watu, ana kundi lake ambalo analitumia katika kuwapoteza watu. Muislamu unapaswa kuwa na tahadhari, na hii ni ahadi ambayo alimwahidi Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na uwezo ambao alipewa na Rabbul Izzati wal Jalal baada ya Allah kumtoa katika rehma zake na kumfukuzia mbali. Ndiyo akamwambia Rabbul Izzati wal Jalal, fabi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in, fabi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in, hakika kwa uwezo ulionipa mimi ya Allah, hakika kwa uwezo ambao ninao ulionikabidhi mikononi mwangu, nitahakikisha wote nimewapoteza, nimewatoa katika njia iliyokuwa salama, nimewatoa katika njia ya haki, nimewatoa katika mstari sahihi wa dini yao. Hii ni ahadi, na hakika kwa wakati wetu shaitani tayari ameshalikusanya kundi likubwa katika majini na binadamu ambao wanamfanyia kazi, ambao wanamtumikia. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia hapa kuhusu ahlul kitab, miongoni mwao namna wanavyopambana kutaka kutoweni katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hayo yote yamejengwa na hasad, husda kwa wale ambao waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, husda kwa wale ambao waliokuwa katika njia iliyokuwa salama ambayo Allah alitaka wapite kwayo katika njia hiyo. Ndugu zangu ni Waislamu, wadui iliendelea huko Ibilisi laanatullahi alayhi akiendelea kutengeneza makundi na kuunga watu kwa ajili ya kuwapiga vita waaminifu. Ndipo katika vitabu vyao Banu Israil umetajwa ujio wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Katika Injili na Taurat umetajwa ujio wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Banu Israil walipewa fadhila nyingi na Allah subhanahu wa ta'ala, huku katika ukoo wao na makabila yao wakitokea wengi katika wajumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila Allah akituma mjumbe wake, huku wanamuua, wanamkataa, wanamtupilia mbali mtume wa Allah. Allah anatuma mwingine, wanapiga hivyo hivyo teke mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Allah akabashiria katika vitabu vyao ujio wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, na akawaeleza ya kwamba huyo Muhammadi hatatoka miongoni mwenu, ambaye atakuwa ni mtume wa mwisho, hatotoka miongoni mwenu. Huyo atatoka huko katika jangwa za Kiarabu, atatoka huko, ndiyo sehemu atakayotoka. Na wakaona ya kwamba huyu atakuwa ni mtume wa mwisho, na hakika huyu akiwa ni wa mwisho, basi sheria yake itatumika mpaka mwisho wa ulimwengu. Ndipo wakahisi kinyongo, wakaona neema inatutoka tayari. Hii ndugu zangu Waislamu, tujifunze kitu. Kama hutaki kuiona neema ambayo umepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ataiondoa hiyo neema. Tazama neema ambayo walipewa na Rabbul Izzati wal Jalal, kisha Allah akaiondoa hiyo neema kwao, akamleta mtume wa mwisho, akamtoa katika koo za Waarabu, akamtoa katika Waarabu, wakachukia, husda zimewapanda. Mayahudi wakakubaliana kutapakaa katika jangwa la Kiarabu. Ukienda Yemen utawakuta Mayahudi wamejaa huko wengi, kuanzia kabla Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hajazaliwa. Ukienda Madina Mayahudi walikuwepo, ukienda sehemu nyingi katika nchi za Kiarabu Mayahudi walisambaa. Lengo lao sio kutafuta maisha, bali lengo lao ilikuwa ni kwenda kuziwia kile ambacho wamekisoma katika vitabu vyao. Wanasema huyu mtume wa mwisho ambaye Allah amesema atatokea kwa Waarabu, tutahakikisha tumeziwia kila mtoto ambaye atakayezaliwa, tutahakikisha tumekagua tuone ya kwamba huyu mtume tutamuona, tukimkamata tu tunamaliza, tunaua, ili utukufu ubaki kwetu, ili ile sharafu ibaki kwetu sisi Mayahudi. Ndio akapigania hilo, lakini hakuna yeyote ambaye anaweza akaziwia makadara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, walau ijtama'at aljinnu wal insu ala an yanfa'uka Lam yanfa'uka bishay'in illa ma katabahu Allahu lak. Hata kama majini na binadamu watakusanyika wote ili wakupe manufaa, wakunufaishe na chochote, hawawezi wakakunufaisha na chochote isipokuwa kile ambacho alichokiandika Allah subhanahu wa ta'ala. Walau ijtama'at aljinnu wal insu ala an yadurruka bishay'in lam yadurruka bishay'in illa ma katabahu Allah lak. Na lau majini na binadamu wakusanyike ili waweze kukudhuru kwa chochote, hawawezi kukudhuru kwa chochote isipokuwa kile ambacho alichokiandika Allah subhanahu wa ta'ala. Katika vitabu vyao imeandikwa alama na ishara ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, yupo na khatamun nubuwa, yuko na ishara, alama ya kumuonesha ya kwamba huyu ndiye mtume wa mwisho. Wakasema tutamtafuta kupitia alama hii ambayo ameitaja Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Talib ambaye ni baba mdogo wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, yuko na mtume, bado mtume kijana mdogo, anakwenda naye katika safari za kibiashara katika biladu Sham, anakwenda naye kutekeleza biashara, anakwenda kumfunza biashara Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Ndiyo njiani wakapita kwa mmoja katika wajuzi ambao walisoma elimu iliyotangulia, walisoma Injili, walisoma na Taurati, wanatambua ujio wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Huyu alikuwa ni mtu mwema, alikuwa si mtu mbaya. Walipofika pale, aliziona baadhi ya ishara kwa kijana mdogo Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Watu wengi walikuwa wakipita katika ile njia katika misafara yao, alikuwa hajawahi kumkaribisha mtu katika nyumba yake. Hiyo siku alimwambia Abu Talib, na kuomba siku ya leo ukaribie kwangu, ukaribie hii sehemu yangu ya kufanyia ibada. Akaandaa chakula, akamkaribisha Mtume Muhammadun pamoja na baba yake Abu Talib, baba yake mdogo. Walipofika pale akawakaribisha na wengine, ndiyo akaanza kumkagua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Akatumia ujanja wa kumfanya mtume awe karibu yake, akaanza kumshika Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Akamuita Abu Talib pembeni, akamwambia, je, huyu ambaye uliyekuja naye ni mwanao, ni kijana wako ambaye umekuja naye, au je huyu ni nani? Abu Talib akamwambia ni mwanangu. Yule jamaa akawa amestaajabu kwa sababu amesoma katika vitabu vyao, katika vitabu ambavyo wametumiwa Banu Israil pamoja na Manaswara waliotangulia, ya kwamba huyo mtume atazaliwa hana baba, atazaliwa baba yake tayari ameshafariki. Kwa nini huyu anasema ni baba yake? Akamuuliza tena mara nyingine Abu Talib, je, huyu ni mwanao? Ndiyo Abu Talib akaelewa anachokikusudia, akamwambia huyu ni mtoto wa ndugu yangu, sio mwanangu wa kumzaa. Baba yake tayari ameshafariki na tayari mama yake ameshafariki, tayari walisoma ya kwamba huyu atalelewa hali ya kuwa ni yatima. Bila shaka akafika anatambua ya kwamba huyu ndiye yule mtume ambaye Allah alimtaja katika vitabu vya Banu Israil. Ndipo akamwambia Abu Talib, huyu mtoto wako huyu anatafutwa na maadui wengi, maadui wengi wanamtafuta huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mrejeshe haraka sana katika mji wa Maka na hakikisha umetengeneza mazingira mazuri ya kumhifadhi na kumlinda. Huyu ni mtume wa Allah, mrejeshe huko. Hakika huyu mtoto ana jambo kubwa ambalo alikuja nalo ulimwenguni. Akamrejesha haraka sana mtume katika mji wa Maka. Tazama uadui wa dini yetu ya Uislamu, uadui kwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama ulianza kabla hata hajazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mayahudi na Manaswara wakijiunga na kupambana kwa nguvu zao zote kuweza kuvunja Uislamu, kuweza kuvunja risala ambayo alikuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, uadui huu utaendelea bado, vita baina ya haki na batil itaendelea mpaka siku kiyama kitasimama. Tazama uadui waliomfanyia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hawa ni Mayahudi na Manaswara. Wa akhbara Allah ta'ala annahum La yaqna'una bishay'in hatta natba'ahum fi dinihim wa akhlaqihim. Na Allah alitupa habari ya kwamba hao hawatokuridhieni wala hawatokenaika na lolote isipokuwa mpaka pale ambapo mtakapofata dini yao na mkafata na tabia zao, ndio watakuridhieni. Bila hivyo watakupigeni vita mpaka siku kiyama kitasimama. Ndipo Allah anatuambia katika maneno yake matukufu, walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, na hawatokuridhieni Mayahudi wala Manaswara mpaka pale ambapo mtakapofuata mila zao. Mkifata mila zao watakuridhieni, watakukaribisheni, watakupendeni, watakuonyesheni mapenzi. Lakini maadamu hamjafata mila zao, hamjafata tabia zao, watakupigeni vita, watakuoneni nyinyi ni maadui, watakuvikeni kila aina ya majina, watakupachikeni kila aina ya uchafu. Enyi Waislamu, ndugu zangu Waislamu, tumkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wajua Allah subhanahu wa ta'ala, innal mutaammila li ahwali kathirin min almuslimin alyawma yara ajaban lima hum alayhi min as-sududi walinhirafati wasayri khalfa kulli na'iqin. Hakika yule ambaye ni mwenye kuzingatia kwenye hali ambayo wengi katika Waislamu walionayo kwa sasa, kwa wakati huu tuliokuwa nayo, ataona ajabu, ataona maajabu kwa namna Waislamu wa zama hizi wamekaa katika vizingiti vya kuwaziwia kutokamana na dini yao, wamekaa katika upinde, wameiacha dini yao, wameiweka mbali. Kila chenye kinapita mbele ya macho yao wanakifuata na wanaiacha dini yao ambayo walipewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Walau ala hisabi dinihim wa sharafihim wa akhlaqihim, hata kwa gharama za dini yao, kwa gharama ya heshima zao, kwa gharama ya tabia zao, watakubali kuvua dini yao kwa sababu ya kufuata kila ambacho kinachopita mbele ya macho yao. Watakubali kuivua heshima yao kwa sababu ya kila ambacho kinapita mbele ya macho yao. Watakubali kuvua tabia zao njema ambazo walizofunzwa na Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama kwa sababu ya kufuata matamanivu ya nafsi zao. Watazivua dini zao, tayari watavua tabia zao njema ambazo walifunzwa na Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Wa sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama idh yaqul, na amesema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama pindi ambapo aliposema Rasulullah, latattabi'unna sunana man qablakum shibran bishibrin dhira'an bidhira'in hatta law salaku juhra dabbin lasalaktumuhu, mtafata nyayo za wale ambao waliokuwa kabla yenu, alyahudu wan nasara, mayahudi na manaswara, mtafata mwenendo wao. Hata wakiingia katika shimo la kenge mtawafuata huko huko, hatua kwa hatua mtakwenda mnawafuata. Hata wakienda katika mambo ambayo ni mambo ambayo mnaona hapa kuna uhatari, mtawafuata humo humo. Mtume alizungumza ukweli, sadaqa Rasulullah, sadaqa Rasulullah, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Azungumzi kwa matamanivu ya nafsi yake, isipokuwa ni wahi anapewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Miaka 1000 zaidi ya 1400 iliyopita Mtume aliyazungumza haya, leo tunayaona kwa macho yetu. Muislamu yupo tayari kuiacha dini yake kwa sababu ya kufata mwenendo wa Mayahudi na Manaswara. Muislamu yuko tayari kuivua heshima yake kwa sababu ya kufata mwenendo wa Mayahudi na Manaswara. Muislamu yuko tayari kuvua tabia njema alizofunzwa na mtume wake kwa sababu ya kufata mwenendo wa Mayahudi na Manaswara. Aliyazungumza kweli Mtume Muhammad. Pindi ambapo mtume anayazungumza haya, wakamuuliza maswahaba, ya Rasulullah, alyahudu wan nasara, ambao unawakusudia hapo ni Mayahudi na Manaswara. Mtume akasema, faman, kama sio hao ni wanani wengine ambao mtawafuata, katika mila zao na tabia zao, na mtaacha mila ambayo mliachiwa na Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Ibadallah, aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine, sifa kamilifu na njema anastahiki Rabbul Izzati wal Jalal. Ndugu zangu Waislamu, wa uridu an akshifa umuran qad takhaffa ala kathirin minan nas, nataka niweze kufumbua mambo ambayo yamejificha kwa wengi katika watu, wa khasatan an-nisa, na hasa hasa wanawake.
Katika ummati huu, mimma yuradu bihinna wa yuhaku diddahunna min duati at-tahriri wat-tatawwur, katika yale ambayo yanayokusudiwa kwa wanawake katika ummati huu, katika yale ambayo yanalengwa kwa kabisa kwa wanawake ili kuwaondoa katika mstari uliokuwa sahihi kupitia wale ambao ni walinganizi wanadai ya kwamba ni wenye kutetea uhuru, ni wenye kutetea maendeleo, ni wenye kutetea usasa, ambao wanadai ya kuwa Uislamu unavunja haki hiyo, unavunja uhuru, unavunja usasa. Haya yote ni katika jitihada ambazo wanazitumia katika kuja kuharibu Uislamu, kuipa taswira mbaya Uislamu, kuipa taswira isiyokuwa nzuri dini yetu ya Uislamu. Hizi ni jihadi ambazo wanazifanya hao ndugu zangu Waislamu katika mukhattitat au mukhattatati ambazo wamezipitia Mayahudi na Manaswara katika kuuvunja Uislamu. Walitengeneza njia na njama za kutaka kuupoteza Uislamu ulimwenguni. Wametengeneza njia ambazo walizipitia na hawakufaulu katika kutengeneza kuufuta Uislamu, kuondoa Uislamu katika ulimwengu. Wametengeneza vurugu sehemu mbalimbali katika miji ya Waislamu. Wametengeneza vurugu sehemu mbalimbali katika miji ya Waislamu. Wametengeneza hizi harakati za kutetea uhuru na kutetea usasa katika miji ya Uislamu ili kuja kuondoa dira na muonekano wa Uislamu katika ulimwengu. Wakafanya njama hizo, wakatengeneza hizo njama ili waweze kuufuta Uislamu. Hilo likashindikana, wakagonga mwamba katika hilo, wakaona kuufuta Uislamu ni jambo ambalo ni lizito, kuondoa Uislamu moja kwa moja ulimwenguni, kitu kinaitwa Uislamu kisitajwi tena, ni jambo ambalo ni lizito. Wakaona wameshindwa, wakaingia kwenye hatua nyingine katika kuubomoa Uislamu. Wakaona kuufuta Uislamu itakuwa shida na itakuwa ngumu. Acha tutengeneze Uislamu mwingine, tutengeneze Uislamu mpya, tutengeneze Uislamu wale wale Waislamu, hakuna kuwaondoa, lakini tuwatengenezee mazingira ambayo watakuwa ni Waislamu katika jina, lakini kiuhalisia hakuna Uislamu katika nyoyo zao, kiuhalisia hakuna Uislamu katika tabia zao, kiuhalisia hakuna Uislamu katika maisha yao. Hii ndiyo njama ambayo waliitengeneza, na leo tazama tumetumbukia ndani yake. Tazama tumeutupa Uislamu wetu, tumebakia na Uislamu wa Abdallah, tumebakia na Uislamu wa Umar, tumebakia na Uislamu wa Zubair, majina tu ndio ambayo yamebaki mjini. Tumebakia na Uislamu wa kuvaa kanzu na kiremba, tumebakia na Uislamu wa kuonekana msikitini yaumul Jumaa, tumebakia na Uislamu wa kufanya birthday, kusherekea kila mwaka unapopita unaisogelea kaburi unafanya birthday. Tazama ujinga. Tunakuwa na Uislamu wa kufanya vichendawa na maresepsio katika ndoa zetu. Tumebakia na Uislamu wa kufanya baby shower. Hivi vyote walituletea Mayahudi na Manaswara. Tunatembea humo, tunakwenda tayari tunaufuata mwenendo wao, tayari wameshatutumbukiza. Ndugu zangu Waislamu, hakika shaitani Ibilisi laanatullahi alayhi anapomkosa mwanadamu katika njia zote, amepita kila njia amekosa, anapitia kwa mwanamke ili kuharibu, anapitia kwa mwanamke. Mnisikilize vyema ndugu zangu Waislamu, hakika mwanamke ni kifaa kikubwa ambacho anakitumia Ibilisi katika kuharibu ulimwengu. Hakika mwanamke ni kifaa kikubwa ambacho anakitumia Ibilisi katika kupoteza dira ya Uislamu katika ulimwengu. Watu wawe na tahadhari, na ndiyo maana nimezungumza hapa, nataka kufumbua jambo ambalo wengi katika Waislamu wameanguka ndani yake, hasa hasa wanawake, tayari kutokana na yale ambayo wanayakusudia kwao hao wanawake kupitia wale ambao ni walinganizi, wanalingania usasa na wanalingania maendeleo, wanalingania uhuru, wanawaonesha picha ya kuwatakia kheri, huku wako wanawatoa katika dini yenu, tayari wanawatoa. Hawa ni watumishi wa shaitani, wanamtumikia Ibilisi laanatullahi alayhi, ili Ibilisi atekeleze malengo yake ambayo alimuahidi Allah ya kwamba atahakikisha amelikusanya kundi la kutosha ambalo atashirikiana nalo kuingia katika moto wa Jahannam. Kuwa makini ndugu yangu Muislamu, unaishi na adui wako, umezungukwa na maadui kila kona ambao wanapigana katika nafsi yako kukuondoa uweze kuachana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walwaqi'u Annahu tahrirun min al-afafi wal-hishma. Na kiuhalisia, kiuhakika, hakika hayo madai ya uhuru na madai ya maendeleo ni mambo ambayo ni uhuru wa kuwatoa watu katika uhifadhi ambao waliuweka Allah subhanahu wa ta'ala. Unakuja kuwatoa wanawake kwenye hifadhi ambayo walipewa na Allah subhanahu wa ta'ala na kuwaondoa kwenye ile heshima ambayo walipewa na Rabbul Izzati wal Jalal. Mwanamke katika Uislamu amekirimiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye kazi yake na wadhifa wake ni yeye kutulia sehemu moja. Mwanamke kazi yake na wadhifa wake amewekwa hapo, amewekewa usimamizi. Tazama sharafu, tazama sharafu. Kwa upande mwingine tunaona kuwa ni utukufu, mtu akiwa na watu wa kumchunga, akiwa na watu ambao wanamzunguka na kulinda usalama wake. Kwa wengine tunaona kuwa ni utukufu, ndiyo sharafu, lakini kwa mwanamke tumepinga utukufu huo ambao utukufu huo ameuweka Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamke amemweka tahta riaya, tahta ya usimamizi, amemweka tahta riaya, amemweka chini ya usimamizi, chini ya wale ambao wanaomzunguka katika ndugu zake kuwa ni wachunga kwa mwanamke huo. Wanamtazama asipatwi na lolote libaya, wanamtazama asikwendi vyovyote vibaya. Tazama utukufu ambao walipewa mwanamke. Leo hao Mayahudi na Manaswara wamewatengeneza watu katika jamii, wametengeneza maakaunti katika mitandao ya kijamii, wanakuja kana kwamba wanakupa ushauri wa maisha, motivation speakers. Hawa wamezagaa katika mitandao, wale ambao wanajiita ni wa motivateur, wanajifanya ni wa motivateur kwenye mitandao ya kijamii. Huyu hana elimu ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, hana elimu ya sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Muislamu unaacha kitabu chako na sunna za Mtume Muhammad, unaingia katika mtandao, unakaa unamsikiliza motivation speaker, unamsikiliza yule anajiita ni motivateur ambaye anatengeneza, anayeweka maisha yako, mshauri wa maisha. Wengine wamejifanya ni wa motivateur katika maisha ya ndoa. Wewe ni nani? Muislamu umeacha kitabu cha Allah, umeacha sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika ushauri wa ndoa na maisha ya ndoa,